Awali nilishasema kabisa kwamba sisi wa vijana wetu ni wachanga, lakini kwenye mpira unategemea na wewe unavyoiandaa timu kwenye mazoezi. Na kisaikolojia wachezaji wetu tunajua tumewaambia nini na wanajua wanakutana na wachezaji wa aina gani. Kwa wao kilevo yao na tunaokutana nao ni tofauti kabisa. Wao ni professional wanacheza federation, lakini sisi ni changa kabisa, tupo kwenye mabingwa wa mkoa wa Kilimanjaro na tunasubiria matokeo hayo. Kwa hiyo vijana wangu wanajua wanacheza na watu wa aina gani. Kwa hiyo wataheshimu wachezaji wanaokutana nao na jinsi tulivyoongea nao mazoezini kwamba sisi tutacheza kama tupo mazoezini, kama tunavyofanya mazoezi na tutavyoenda kupambana ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukasema tunawaheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa na ipo kwenye ligi kubwa. Lakini na sisi tulipofikia hapo tunajua kwa nini tulifika hapo. Vijana ndio platform yao ya kuonekana. Sidhani kama watakuwa wana hofu kukutana na mtu ambaye naye ni mchezaji kama yeye. Kwa hiyo kama anataka kusogea, na hivyo vitu tushavijenga kwenye mazoezi na tushavijenga kwa kuongea kwenye madarasa, kwa sababu hichi ni kituo, ni center ambayo inawekeza kwenye vijana hasa wa mtaani. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo huwa tunawajenga wachezaji mapema kisaikolojia. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tupo hapa, na utaangalia mwenyewe utapata ushahidi kama kesho utaangalia wachezaji wa aina gani wanacheza, lakini utashangaa ni nini wanafanya uwanjani. Nashukuru. Ukubwa wa maandalizi tumeufanya tulipotoka. Sisi tumeingia leo asubuhi hapa Dar es Salaam ni mida ya saa 12:30 hivi, na tunategemea jioni kufika uwanjani na kukagua uwanja na watoto kwenda pasipeti, lakini sio wageni wa viwanja vile, kwa sababu tushasafiri. Timu ina almost kama miezi 3 nyuma tulikuwa Ujerumani. Kwa hiyo watoto hivi viwanja kwao sio vigeni, na kucheza kwenye umati wa watu sio wageni, ila tu tunasema ni ile wanakutana na wachezaji wa aina gani, hapo ndo shida. Lakini kwenye swala la uwanja au kuzoea mazingira ni kitu cha kawaida kwao.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yako vizuri. Tutafuata maelekezo ambayo tumepewa na mwalimu katika viwanja vya mazoezi. Kila mchezaji ana ari na morali katika mchezo wa kesho. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema, kila mmoja atapambana kuonyesha uwezo wake. Okay, ni sawa. Hizo ni mbinu za mwalimu, kwa hiyo ni siri za timu, siwezi kusema hapa hadharani kwamba ni falsafa gani tumepewa, lakini mimi naamini mwalimu wetu ametutayarisha vizuri. Kwa hiyo kesho wana michezo kama hii inatufunza kwamba tunajua Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa na professional player kuliko sisi. Sisi kama vijana tupo hapa kujifunza kupitia wao, lakini tunaamini kwamba utakuwa mchezo mzuri na tunaahidi kutoa upinzani katika mechi ya kesho. Kutokana pia wachezaji wetu wengi ni wachanga, hawajazoea kucheza katika pressure hii, lakini viongozi na makocha wameshafanya kazi yao, wametuelekeza kila kitu. Kwa hiyo naamini kila mchezaji saikolojia yake iko sawa kwa ajili ya mechi ya kesho. Ni fahari kubwa sana katika timu yetu kwa sababu ni mara ya kwanza sisi kufika hapa, haijawahi kutokea katika timu yetu, na pia ni fursa kwa sisi vijana, kila mmoja kupambana kuonyesha uwezo wake, kwa sababu hii ni mechi kubwa, itaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo naamini kila mtu ambaye atakayepata nafasi katika mechi ya kesho atapambana ili kuonyesha uwezo wake ili kusogea sehemu nyingine.